Dada na njaa.
Jana umepika nini kwani?
Mimi hata sielewi nimepika nini. Si tulipika jana chakula kwanza kusema nimepika kibichi.
Hakuza unapikaje vile na kwani ndio ulifundishwa hivyo?
Ani dada na wewe. Afu ngoja, si nimekumbuka.
Mhm.
Juzi nilipita pale kwa Mangi pale. Nikasikia wanakusema. Eti sijui wale watoto tangu baba wamefariki wamekuwa machachari, sijui mapepe, sijui hawatulii kwao. Mimi nikasema ni umbea lazima niufikishe kwa dada huyu.
Sasa wanafanya kazi ya kutuongelea wanatujua. Tena wasiniomba yani wasinifuatilie sana.
Yaani wewe ngoja. Hivi dada, afu nimekumbuka. Jana ulipaka nini?
Makeup.
Kwa wewe mimi makeup yangu naichukua. Afu hapo ndio tutagombana.
Aya, kwani mimi vingapi humo ndani naweka afu napaka?
Wewe unajitegemeaga vitu vyako.
Ile makeup kupaka tu kidogo ndio hivi. Ah!
Umeimaliza mimi
Nisipendeze kisa wewe hapo. Kuja ufuate hela, kanunue njegele na mchele ule mzuri akatana 2800. Upike. Afu tena naomba upike vizuri. Afu napikia wanazi.
ila dada jamani. Hivi unajua mimi nimechoka kwenda mpaka kule.
Nini?
Kule kote.
Nitakulipia boda, nitakulipia boda.
Hapo sawa.
Halo? We Maya.
Abe.
Huku mtandao unasumbua, hata nipigie wenyewe simu kubwa.
Haya.
Naona umepunga upepo.
Ndiyo mama.
Mimi mwenzio na njaa hapa, tumbo linauma. Yaani hata sielewi hapa, sijui napika saa ngapi.
Mama, nimebandika maharage hata hela nikanunue mchele.
Kwa nini ukuja kuniamsha kama maharage yashaiva?
Nilikuwa bado napigwa upepo.
Shanuna. Kwa hiyo napika ubwabwa au ugali?
Ewe mama unilishe mimi ugali maharage, mimi sipendi. Wali.
Mwanangu napenda wali wewe.
Kuna mtu hapendi wali?
Hapana. Chekelea na watoto. Ise. Kwani mchele shilingi ngapi kilo sasa hivi?
Kilo moja kama 4,000 hivyo na vichenji.
4,000? Wewe au unataka unipige na ganji? Ona anacheka. Kwa sasa hapa, aya, shika hii. Kalete mchele kilo 2, uchukue na mafuta. Si hela inatosha?
Eh.
Na chenchi inabaki najua.
Ndogo sasa kilo 2. Itabaki hela ndogo tu hapo.
Nakujua, unataka na ya vocha.
Hamna mama, lakini chenji hapa 10,000 nachukua buku la vocha. Nipe.
Yaani mchele huu kwa ulivyo mzuri hivi. Nahisi dada anaenda kuupenda. Ngoja kwanza. Anaupenda kabisa huu. Yaani mimi namjua yule anavyopenda kula. Yaani ngoja. Alafu yule ni mroho yule. Yaani hatari. Leo dadangu. Kwanza kuna mziki fulani nakapenda. Nikifika pale wewe nyumbani nakwambia mbwembwe kama zote. Kama najiona mimi. Hivi kwanza mziki gani ule? Lazima niuweke. Unapenda za pam pam. Yaani hapa kwanza najua tu dada tena zima mziki, zima mziki. Afu ngoja. Nitajua tu mimi nampangaje.
Mbona sikuelewi? Watulia basi wewe. Wewe unapitaje maskani hapa afu dakika mwisho unajidaidai, unalingalinga? Shida nini? Wanipe mali yangu ya kwako hiyo wewe. Wewe umekuwa kiwandani au?
Hii simu yangu.
Nitakupasua wewe, umesikia? Songei mara mbili, leta. Nitakutoboa toboa wewe. Leta mali hizo basi.
Hii simu yangu.
Wa wewe. Leta. Simu hii. Kumbe una leta na hizo fedha basi.
Mzee mama kananiza.
Wa wewe. Songei mara mbili. Nitakupasua pasua wewe. Leta fedha hizo. Mama kaniagiza afu iwe mwanzo na mwisho kupita hapa maskani au vipi? Iwe mwanzo na mwisho kupita hapa maskani. Sija kuona tena hapa maskani. Afu ukisikia mdogo Roki ndo mimi mdogo Mwamba au vipi? Sio baharini, sio nchi kavu, kote mimi natisha. Au vipi? Hii ndo official 45 Makolosai mwanangu, Laura Santi Salaurenti. Apotea. Potea basi.
Aya, nimebanaje sasa jamani? Mimi si nimekurudishia chenji kabisa.
Mimi nikupe hela alafu naenda kununulia vitu ambavyo sivyo mimi sipendi. Alafu sasa subiri uone.
Kwanza shoga yangu, ngoja nikwambie, hizi nywele nenda kafumue.
Shogangu na nchabo ananiambia, "Haya bana, shemeji yako ataleta hela nitaenda kusuka.
Sio nakuchamba shoga yangu, nakwambia.
Unataka nini? Alafu unataka usuke nini?
Mimi sitaki kusuka, mimi si unanijua tena.
Kwa unataka ufanye basi nitakupeka tu saluni ya kawaida, wewe hutaki au?"
Jamani, huu mchele kafata wapi jamani? Mwanza au? Singa mbona baba tu dukani jamani. Mbona amechelewa hivi?
Yaani mimi ndo tunaposhindwanaga tu hapo.
Haya, kwa hiyo nitaenda sijui nikakubonie tu nywele basi.
Haya, dada, kwa leo tunapika nini shoga yangu?
Wao wale uloleta, napika wao wale na njegele imeisha.
Dada ndo hivyo.
Wewe unataka nini?
Mimi nataka leo nile chips.
Chips mdao nishagiza mchele na njegele, mimi sitaki hivyo vitu.
Mimi dada, mimi hamna bana, mimi sitaki.
Ah ah, naomba twende. Shoga mfanye haraka ile jiko kashe.
Dada jamani, kuona leo napika mimi.
Unapika eh? Alafu ule mchele japokuwa umeota wa bei nyingine lakini ni mzuri, naomba ukanipikie vizuri.
Dada jamani, yaani kila siku ndo napika mimi jamani.
Kapika mchele vizuri, upikwe vizuri.
Mimi sipiki sasa, mimi kila siku ndo napika.
Kanipikie kama jana uone.
Vipi tena mbona unalia? Pole mwanangu. Nini shida sasa? Niambie, mbona unalia tu?
Nimepigwa
Nani aliyekupiga?
kibaka na kachukua simu yangu na ile hela ulioniagiza
Kibaka? Kibaka wewe umekutana naye wapi?
pale kwa kina Isa.
Amekupiga wapi?
Mkuu.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza. Kuhusu swala la hela, nitakupatia nyingine uende ukanunue mchele. Ila kuhusu swala la simu, tutalifuatilia, tutaenda kuripoti kituo cha polisi.
Sawa mama.
Wataifuatilia simu mpaka itapatikana. Sawa mwanangu? Ah, nyamaza binti yangu mzuri eti. Nyamaza sasa eti. Ah, nyamaza. Au ngoja nimtume bodaboda alete mchele ili usiende tena wasije kwenda kukupola tena. Sawa mama?
Mimi naenda chumbani.
Ah, nenda kapumzike.
Wa mama mtu wewe, mbona umeniweka hapa? Toka kitambo mwanangu mimi nimezuia hapa afu dakika mwisho uonekane. Wanakupenda kinoma, ni unaelewa?
Hilda binti yangu, unajua wewe ushakuwa mtu mzima sasa.
Be mama. Ndio.
Unajua kipi ni kibaya na kipi ni kizuri, si ndio? Hivyo unajua mambo mabaya ni yapi na mazuri ni yapi.
Ndio.
Sasa mwanangu, hii dunia ina vitu vingi sana, na kitu kinachoitwa mwanaume
Mimi niko lazima nifanye chochote yani mama mtu.
Najua kipenzi kwamba unanipenda.
Wewe piga chini, si unajua mimi sina mambo mengi au vipi? Namba zangu zile zile, yani sina kodi nyingi. Sasa unakumbuka ile ahadi yako niliyokuletea. Sema nini? Wewe ishi nalo. Si uliniagiza. Ah, sema haina noma, usiwaze wala nini. Wewe chochote shida yote utakayokuwa nayo wewe nielekeze. Familia yako niko hapo, usiwaze wala nini. Unajua ninavyokupenda mama mtu.
Najua.
Na wewe ukitaka hata gari, wewe sijui utake ndege, utake nini, wewe niambie kila kitu mama mtu, mimi nakutimizia.
Najua kipenzi kwamba unanipenda. Ila kipenzi, kuna shida moja.
sana sana, nipo kwenye hicho kitu. Kitu kinachoitwa mwanaume muepuke sana. Mwanaume atakuvuta, atakutongoza, atakwambia maneno matamu, mwisho wa siku ukienda tukulala naye mimba. Haya mama, hiyo mimba unamletea nani?
Nimekuelewa mama.
Nadhani umenielewa mwanangu.
Ndio mama, nimekuelewa.
Mimi ndo ninachokuhusia zaidi. Epukana sana na wanaume. Wanaume ni watu wabaya sana mwanangu. Watakuharibia maisha yako, utarudi hapa nyumbani, mimi mwenyewe mama yako najua ni singomaza. Sawa mama?
Ndio mama, nimekuelewa.
Kaletee maji ya kunywa mwanangu.
Haya.
Tatizo tena mama mtu, shida nini mwana, kuna kichaka zingua kule au?
Unajua birthday yangu imekaribia.
Ah, wewe na mtu naona zingua mwanangu, nikajua kuna kichaka kaisha zingua kule nikamtia maoa. Unaniambia maswala nini, sijui happy birthday, sijui happy Saturday, sijui happy nini nini. Si wauni hatuelewe hayo mambo, wewe sema unachokihitaji.
Sina gauni.
Wewe umemaliza mama mtu, sina papalo, sina mambo mengi au vipi? Shida gauni tu. Shida gauni tu. Kingine unachokihitaji kwenye happy birthday yako wewe niambie tu, nitatimiza.
Ndio hicho tu.
Sema usiwaze, mimi kichau wako sinajua mambo mengi, yani mambo shazi mimi nitapiganisha tu au vipi? Mimi kama vipi mimi nitakuletea hata gari. Nikiingia na gari pale usishangae wala nini au vipi? Ishi ushangaa mwanangu wa muuni wangu mbona ana range.
Nikikwambia gari utaitoa wapi?
I
Hilda! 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 Ataikuta mwenyewe. Naye amefuata maji mazima kweli jamani, kufuata maji huko vipi? Mtu hapo anapiga ni yule yule.
Mamtu. Kwa hiyo si nilikwambia kabisa kwamba unajua tunakutana wapi. Sasa mimi napiga simu sometime haipokelewi, nachelewa kupokelewa.
Wewe ni nani unayempigia binti yangu saizi?
Eh?
Oa wewe mimi nishakwambia itikadi nyingi. Afu mimi na familia nyingi kinoma. Afu gari mwenyewe mimi napiganisha tu gari nanunua. Kwani gari kitu gani? Kwani gari kitu gani? Unaendeshwa na nini wenyewe? Afu na sisi tushindwe tuna nini? Kila kitu maamuzi, mamtu usiwaze wala nini, unajua ninavyokulike. Yo yeah. Ah, nenda mamtu chini tabasamu fulani. Ah, wewe. Ah, Dogo Loki anaenda kuota leo mwanangu. Wanikiingia maskani mwanangu, machizi wangu lazima niwapange au vipi mama? Ah, sema mama mtu. Nakukubali kinoma. Nakukubali kinoma. Maana kabusu basi kidogo mama. Ah. Jamani, ah hizi raha hizi mama mtu. Kwa hiyo sasa unajua baba zako yule mkudakuda yule. Alafu mwambie siku nakuja nimtie bisu.
Jamaa, unataka uniulie kakaangu?
Takuja nimtie mabisu yule. Sema nini?
Imani au?
Amna mama, pa waliniita pale.
Kwa hiyo kasahau kama nimekutuma.
Amna mama.
Sasa hebu njoo kwanza ukae hapa. Angalia simu yako.
Mama, mbona umepokea simu yangu bila ridhaa yangu?
Nini? Kwani nimefanya vibaya?
Amna.
Sasa unauliza nini? Yaani wewe mtoto, nimetoka kuongea na wewe sasa hivi, alafu kitendo kinafanyika sasa hivi. Kweli Hilda, unataka univue nguo binti yangu kweli? Ha? Ah! Sikutegemea. Umeshaidiana na wewe mwanaume mwende mkakutane. Wewe mwanaume unamjua ni wapi?
Mama, huyo ni rafiki yangu, sisi tumesoma wote chuo.
Chuo na hizo simu alizokupigia mkakutane huko, mmeaidiana mkakutane huko. Ha? Kwa nini unataka kunivua nguo? Sura yangu nitaiweka wapi mimi kwa majirani zangu? Ukienda kubebeshwa mimba huko, unategemea nini?
Mama,
Ha? Tena usinijibu, usinijibu. Usinijibu. Kumbe ni mshenzi kweli? Wewe.
mama nisamee.
Wewe kama umeshakuwa nenda kajitegemee, ila hapa kwangu huni sitaki. Umenisikia?
Mama jamani, si ameisha mama yangu ni.
Toka hapa, kaosha vyombo huko. Nipishe.